Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club katika uwanja wa Amani wakienda kumenyana na Kipanga Football Club, ambapo mchezo huo utachezwa saa 2:15 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi katika mchezo huu, embu gonga like halafu tuambie kwa upande wako unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani. Kuelekea katika mchezo huu, kwa mujibu wa kocha wa klabu ya soka ya Simba Juma Mgunda ameweza kuthibitisha klabu ya soka ya Simba itakwenda kuwakosa nyota saba, ambapo nyota hawa ni kutokana na sababu ambazo zimeweka, wengine ni majeruhi, wengine wapo katika timu za taifa na wengine tumeweza kushuhudia siku ya leo. Basi kuna taarifa imeweza kutolewa na mchezaji Dejan Jogovic kuhusiana na swala la kuvunja mkataba. Sasa ngoja tukaitazame orodha ya wachezaji saba wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa kirafiki ambao Simba wanakwenda kucheza na Kipanga, ambapo hili ni pigo kubwa sana ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia kwa sasa wachezaji wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa. Sasa nyota nyingine kukosekana, hii ni pigo katika mchezo huu wa kirafiki. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni beki kitasa Henock Inonga Baka Varane, ambapo mchezaji huyu tunaona yupo katika timu ya taifa ya DR Congo, kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Wachezaji wa Kitanzania ambao watakwenda kukosekana ambao katika timu ya taifa ya Tanzania ni Aishi Manula, golikipa namba 1, na golikipa namba 2 wa kocha wekundu wa Msimbazi Beno Kakolanya, bila kumsahau mchezaji Mzamiru Yasin na Habibu Kiombo. Hao ndio wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, bila kusahau nyota Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa kupata kakake aliweza kupata ajali nchini Zambia. Kwa hiyo kwa sasa Chama yuko Zambia na atakwenda kukosekana katika mchezo huu, bila kumsahau the Wonder Kid Peter Banda aliumia katika mchezo wa Simba dhidi ya Malindi Soccer Club. Kwa hiyo Peter Banda naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu ambapo Simba wanakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kipanga Football Club. Na mchezaji mwingine ambaye Simba walitarajia kumpanga siku ya leo na atakwenda kukosekana ni Dejan Jogovic, wenyewe hupenda kumuita mzungu, ambaye ameweza kutangaza rasmi kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba kwa kile kinachodaiwa naye mwenyewe kwamba Simba wameshindwa kumkidhia mahitaji ambayo yeye alikuwa akiyataka, yani mahitaji ya kimkataba wakati anasaini mkataba na klabu ya soka ya Simba. E bwana, wachezaji wa Simba wanaokosekana ni wengi sana kama tulivyokutajia hapo awali, ni Dejan Jogovic, Henock Inonga Baka Varane, Clatous Chama, Aishi Manula, Beno Kakolanya, Mzamiru Yasin, Habibu Kiombo, Pape Ousmane Sakho na Peter Banda. Nenda eneo la comment kuhusiana na orodha ya wachezaji wao kukosekana. Nini maoni yako, ni mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe Top 5 Media, subscribe. Bye bye.